Huu si wakati wa kuishi katika udanganyifu. Ndugu yangu, sikiza nikwambie, usidanganywe na kelele za mwili, kwani wewe si mwili, bali wewe ni roho. Unaongozwa na roho, unaongozwa na rohani. Hivyo usidanganywe na kelele za mwili. Mwili waweza kuwa na kelele nyingi, mwili waweza kuwa na hisia nyingi nyingi, kila kiungo kina hisia zake, lakini wewe ni mwili. Jitahidi ufikie kwenye mitetemo, yaani pandisha mitetemo yako, ishi maisha ya kiroho. Nikisema pandisha mitetemo, bi maana isome kwamba nikiona ishara fulani unatokea msiba, nikiona ishara fulani nitapata pesa kwa mfano, ama nikiona isharati fulani nitaumwa, ama hivi. Lazima ujisome. Sasa hiyo ndio mitetemo, ama kwa lugha nyingine tunasema ni kufungua jicho la tatu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo jitahidi kuishi kiroho, usidhulumu, usitapeli, pandisha mitetemo yako, timiza kusudi lako, kisha ruhusu roho iende ikiwa huru. Wanifahamu? Yaani iache roho yako ikuamlie, kwani roho ya mtu ambaye mitetemo imeamka huwa haiamui madhambi. Asili ya dhambi, ukiangalia dhambi asili yake tu, asili ya dhambi, hata kama tusingekatazwa madhambi, lakini mwili ukifanya tu, nafsi huwa inajisuta kwamba kitu hichi hakifai. Na ndio maana kila ambalo tumekatazwa kwamba hili ni dhambi, ukilifanyia experiment kwa njia za kisayansi za wenzetu ambao wamesoma, utaona lina madhara, na kila ambalo tumeruhusiwa tunaona lina faida kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo usiishi kama mgeni katika nyumba yako wewe mwenyewe. Yaani kuna watu ni hawajisomi, anaota ndoto ajui hata anaambiwa nini, anaamka ajui hata kaota kitu gani. Yaani yeye anaishi akhera, yuko duniani hayuko, yupo yupo tu. Yaani huku ni kuishi, huku ni kubaya. Yaani unakuwa mwili wako usomi kwamba nikiona ndege fulani labda napata ishara fulani. Yaani wewe unaishi alhamdulillah, sijui nisemeje, subhanallah. Yaani ndio hivyo tena, mtihani mtihani mtihani. Lakini pia wewe si wa zamani, wewe ni sasa. Sema mimi ni sasa. Acha kutengeneza sauti za nje. Unajua kuna ile nyingine waona kabisa maono, waambiwa wewe wakati wako ni sasa, utakuwa tajiri. Zile sauti za nje zinakwambia sasa nitakuwa tajiri, hizo hela nitazipata wapi? Nitakwenda kuzichuma shambani. Hasa hiyo sauti ndo mchawi. Acha kutegemea sauti za nje. Wewe ndiye nabii wa maisha yako. Wewe mwenyewe unao mwanga, sauti na dira ndani yako. Ndani yako ndo pana dira ambayo inaweza kuambia elekea huku, lala, usiende, amka, amka, simama na ongea kiroho. Roho yako iongee na iache ikueleze. Mfano, siku zote Mwenyezi Mungu wakati kamuumba mwanadamu amemwekea jicho la tatu. Hili jicho la tatu kwa lugha nyingine naweza nikasema ni jicho la roho. Uwezo wa kuona zaidi yale ambayo moyo hauoni. Sikiliza. Unajua kuna saa nyingine haya macho ya kawaida hayaoni kitu. Mtu anaweza kaja kwa wema tu akajidefine kwamba ni mtu mwema, na hata akili yako pia isione kubaya wake, lakini moyo bwana huwa hauongopi. Ndio maana huwezi kumdanganya mtu kama unampenda. Yaani yeye labda awe tu akili zake mbovu, lakini kitu kama unakichukia kitaonekana, kitadhihirika. Kama moyoni kitu hakipo, hata mdomoni pia huwa hakiko. Sasa moja kwa moja moyo wako unakuwa mzito kukubali hicho kitu, au unakuwa mwepesi kukiendea hicho kitu. Basi tambua kabisa, basi tambua kabisa ya kwamba wewe so msame kana nini kwa inaingia. Basi tambua kabisa kwamba wewe hilo ndio jicho la tatu linakuongoza. Lakini pia pana macho pia. Mungu amemuumba mwanadamu kampa macho. Macho kazi yake twasema ni kuingiza nuru. Macho kazi yake ni kuingiza mwanga. Mwanga huingiza kupitia macho. Moyo Moyo unaweza ukawa mzito, lakini macho yakapeleka uthibitisho. Lakini mbona kama alikuwa na uoga? Lakini mbona kama akiongea na wewe anakalipa? Lakini mbona kafanya hivi? Ni hivyo. Lakini pia tutasema pua pia, hizi pua hizi ambazo twaziona sisi, pua ni uhai ndugu zanguni. Pua ni uhai. Katika lugha nyingine twaweza kusema pua ni katika mlango ambao kitiba sasa huu tunauita ni mlango. Mfano mnaona zile fusho zile mtu akiwekea, kuna zile fusho ambazo huwa mtu anawekea, huwa tunategemea kuingiza dawa au kuingiza kitu fulani kupitia pua. Hata sumu, hata uchawi, jini wabaya pia wanaingia kupitia pua. Kwa hiyo pua tunasema ni lango katika lugha ya kitabibu, ni lango la kuingiza ubaya au uzuri. We kitu kama kinanuka utakijua hichi chanuka, na kama chanukia utakijua hichi chanukia. Hasa wewe uamue kukila kutokila, wewe ndo uamue wewe. Kwa hiyo moja kwa moja hii dunia namna ilivyo, lakini pia na mwili wa mwanadamu ni vitu ambavyo vinafuatana na vinaendana moja kwa moja bila pingamizi.